Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Global TV. Sasa msanii Diamond Platnumz ameongozana na meneja wake Babu Tale na sasa tayari wameshatua jiji la Los Angeles huko nchini Marekani, ili waweze kujumuika na wengine kwenye hafla ya utoaji wa tuzo za BET 2021. Na ikumbuke kwamba Diamond Platnumz ndiye msanii pekee anayeiwakilisha Afrika Mashariki na Kati kwenye tuzo hizo, na yupo kwenye kipengele cha Best International Act, kipengele ambacho anapambana na wakali wengine wanaotoka ndani na nje ya Afrika. Kwenye kipengele hicho Diamond Platnumz anachuana na wasanii kama Wizkid, Burna Boy, Aya Nakamura na wengineo. Sasa tuzo hizo zinatarajiwa kutolewa Jumapili hii na hafla hiyo itafanyika katika ukumbi wa Microsoft Theater huko jijini Los Angeles nchini Marekani. Sasa msanii Diamond Platnumz kwenye Insta story yake ameshare some clips akiwa na meneja wake Babu Tale kule nchini Marekani, akiwa tayari kujumuika na watu wengine kwenye utoaji wa tuzo hizo za BET 2021. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates. Kwenye Instagram utanipata kwa jina la Timothy_Mali, TIMOTHY_MALYI. Na hii ni Global TV.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.